Ni muda wa kulipa bili.
Na hata ukiangalia motisha, hali ya mazoezi, wachezaji wanavyopambana fresh kabisa, yani ashuki mtu hapa. Msimu huo ashuki mtu. Ninayo furaha kuwakumbusha tena wadau na mashabiki wa timu yetu ya Singida Fountain Gate kwamba timu ipo katika uwanja wa mazoezi na wachezaji wote wapo katika morali ya hali ya juu kujiandaa na mchezo unaofuata mbele yetu tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2024 dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa CCM Kirumba hapa Mwanza, tukiwa wenyeji wa mchezo huo. Hizi ni ajenda za moto kama ambazo tumezitambulisha, ni ajenda za moto. Tumehama sasa kutoka kwenye ajenda za Julio ambaye ni tulikabidhi ajenda 10 za Julio za kumalizia ligi kuu, mechi zetu 10 hii, na sasa zimebaki mechi 6 baada ya kumaliza mechi 4. Tumebadili gia angani kuanzia mechi ya 5 kuendelea mpaka ya 10, mechi hizi zilizobaki zitaitwa ajenda za moto kwa lengo la kuongeza hamasa kwa wachezaji wetu. Kwa hiyo hizi ni ajenda ambazo bado zinabaki kama ajenda, lakini safari hii focus ipo kwa wachezaji. Tumewakabidhi ajenda hizi na wao wanazipambania kweli kweli. Kwa nini ajenda za moto? Ni kwa sababu tunataka kila mechi wachezaji wapambane kufa na kupona kuhakikisha alama tatu zinabaki katika kapu letu la alama. Kwa hiyo ajenda za moto tunaanza na Dodoma Jiji tarehe 4 mwezi wa 5 uwanja wa CCM Kirumba, na mazoezi yanazidi kupamba moto kila siku. Wachezaji wanaitaka mechi kweli kweli, na kwa ujumla tunamshukuru Mwenyezi Mungu, so far so good, kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa. Ripoti ya daktari wetu inaonyesha kwamba wale wachezaji ambao walikuwa wanasumbuliwa na majeraha na kukosa baadhi ya michezo akiwemo Yahaya Mbegu pamoja na Kelvin Kijili tayari wameimarika na wameanza kushiriki mazoezi. Hizi ni habari njema sana kwetu na habari njema kwa mashabiki ambao wamemiss kuwaona wachezaji wetu wakicheza kutokana na majeraha, lakini sasa hali ni shwari na hivi ninavyozungumza wapo katika uwanja wa mazoezi hapa kama wanavyoonekana wakishiriki programu ya mwalimu kwa ajili ya kujiandaa na michezo iliyopo mbele yetu. Abdulmajid Mangalo naye pia anatarajiwa kujiunga na kikosi mwishoni mwa mwezi huu. Hivyo hali yake ikiwa nzuri pengine tutamuona katika mechi ya Dodoma Jiji, lakini ikishindikana maanake mechi zinazofuata mbele yetu. Lakini kwa ujumla wachezaji wote ambao walikuwa wanasumbuliwa na majeraha sasa wako fiti na wako tayari kushiriki katika ajenda za moto zilizobaki, na hatuna shaka tunajua zitakuwa ni ajenda ngumu. Mechi zilizopo mbele yetu ni ngumu. Kila timu sasa hivi inataka kujipapatua, kutafuta alama za kuongeza katika mipango yao, lakini na sisi Singida tumedhamiria alama hizi ambazo ziko mbele yetu tuzichukue zote kwenye kila mchezo. So hiyo ni habari njema nataka niwapatie wadau na mashabiki wetu kuhusiana na michezo yetu inayokuja mbeleni na morali ambayo inaonekana ndani ya timu yetu. Kama unavyoniona mimi mwenyewe nina morali hivi, angalia kwa wachezaji hali inakuwaje. Kwa hiyo kwa ujumla tuna morali nzuri na focus yetu sasa hivi ni kuhakikisha tunashinda mechi zetu zote mbele yetu, kwa sababu mechi kubwa na ngumu zote tumeshazicheza. Zilizobaki ni mechi ambazo tunaweza kugangamala na tunaweza kupata alama tatu insha Allah panapo majaliwa. Walimu wanafanya kazi yao, wachezaji wanafanya kazi yao, dakika 90 zitaamua katika yale ambayo tunaendea msimu huu.